بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربوا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله: باب النفقة على العيال. Baada ya pumziko fupi la mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunarudi tena katika mwendelezo wa darsa zetu za Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ambapo ni kitabu cha hadithi kilicho au zilizokusanywa na al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye milango mbalimbali. Leo tunaanza mlango wa 36, babu nafaqati ala al-iyal, mlango unaozungumzia nafaka kwa familia. Babu nafaqati ala al-iyal, mlango unaozungumzia nafaka kwa familia. Na anaposemwa nafaka ni kile ambacho msimamizi wa familia anatakiwa kuwahudumia wale anaowasimamia, ikiwemo chakula, makazi, mavazi na mfano wake. Wal-iyal, na ambao wanaitwa iyal tumefasiri kwa maana ya familia, ni wale wanaosimamiwa na huyo msimamizi wa familia katika mahitajio, mfano mke, watoto na ndugu wengine wa karibu ambao wako chini ya usimamizi wa huyo mtu. Babu nafaqati ala al-iyal. Taban mlango huu unakuja baada ya kuwa zimezungumziwa haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume. Kwa hiyo panapopatikana wawili hawa, kinachofuata ni kujenga familia. Kwa hiyo ni vyema ukazungumziwa umuhimu wa msimamizi wa familia kuisimamia familia yake katika mahitajio, kama ilivyo kawaida ya Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Mwanzo wa kila mlango hutanguliza baadhi ya aya ambazo zinanasibiana na mlango huo. Qala Allahu ta'ala: wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa qala ta'ala: liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Wa qala ta'ala: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Kwenye baadhi ya vitabu aya hii imeanzwa katikati, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Hizi ni aya tatu ambazo Imam an-Nawawi amezikhitari akazifanya ni sehemu ya utangulizi fi hadha albab. Na maana ya aya hizi kwa mukhtasari, aya ya kwanza ambayo ipo katika Suratul Baqara aya nambari 233 au 23. Qala Allah Ta'ala, Allah Azza wa Jalla anasema, wa 'ala al-mauludi lahu, na juu ya yule atakayezaliwa. Atakayezaliwa ni nani? Ni baba. Baba ndo anayezaliwa. Sawa sawa. Mtoto huwa anazawa. Kwa hiyo baba amezaliwa, yani baba kazaliwa mtoto na mkewe. Kwa hiyo baba ni mzaliwa, mtoto ni mzawa. Wa 'ala al-mauludi lahu, na juu ya yule ambaye amezaliwa, yani baba. Sijui kama hicho Kiswahili tuko pamoja. Wa 'ala al-mauludi lahu, na ni juu ya yule aliyezaliwa mtoto ambaye ni baba. Tunakariri kwamba baba huwa anazaliwa, mtoto anazawa. Unaulizwa wewe ni mzawa wa wapi, sio mzaliwa wa wapi. Mzaliwa ina maana tofauti na mzawa. Wa 'ala al-mauludi lahu, na ni juu ya yule aliyezaliwa mtoto, kwa maana baba. Rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, ni juu yake kusimamia chakula chao lakini mavazi yao kwa wema.
Anasimamia chakula na mavazi kwa mkewe ambaye ndiyo kamzalia huyo mtoto, lakini vile vile na huyo mtoto aliyezaliwa. Na aya hii inaonyesha uwajibu wa baba kuwasimamia hawa katika chakula chao, matumizi yao pamoja na mavazi yao, bil ma'rufi, kwa wema. Na maana ya ma'ruf hapa kama inavyokuja kufasiriwa katika aya nyingine, kila mmoja atatumia na atatekeleza wajibu huu kwa mujibu wa uwezo wake. Mwenye uwezo mkunjufu, ina maana mahitaji pia yatakuwa makunjufu. Yule mwenye uwezo uliodhikika atatoa kadri ya uwezo wake. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye wasaa wa mali atoe katika wasaa wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, na yule ambaye kakunjiwa katika riziki yake, riziki yake kidogo ni haba, si kunjufu hivyo. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kakunjiwa, sio kakunjuliwa. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kakunjiwa katika riziki yake, bimaana uwezo wake sio mkubwa, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe katika kuisimamia familia yake vile vile kadri ya vile ambavyo Allah amemjalia. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile ambacho ameipa nafsi hiyo. Hii ni kanuni katika mambo mengi, lakini vile vile katika matumizi ya familia. Bimaana kila msimamizi wa familia ataisimamia familia kwa kadri ya uwezo wake. Mwenye kingi la shaka matumizi yake yatakuwa ni kunjufu, mwenye haba matumizi yake yatakuwa ni kwa kadri ya uwezo. Hakuna haja mtu kukalifishwa, hawezi hiki lakini anatakiwa lazima akifanye. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ikiwa katika mambo ya ibada kanuni hii inatumika, itakuwaje isitumike katika mambo ya usimamizi wa familia? Aya hii ipo katika Suratu Talaq aya nambari 7. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah, sema hakika Mola wangu mlezi huikunjua riziki kwa amtakaye katika waja wake, na wengine huwakunjia riziki. Wako ambao riziki zao ni pana na wako ambao riziki zao ni finyu. Huu wote ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyuma ya huu mpango kuna hikma kubwa. Kwa hiyo Allah halaumiwi kwa lolote atakalomkadiria mja wake. Atakayekunjuliwa riziki ndiyo mtihani wake, na atakayefinyiwa katika riziki yake naye huo ndiyo mtihani wake. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, Allah anasema, na lau kila mmoja Allah angemkunjulia riziki basi ufisadi ungelienea katika ardhi. Kwa hiyo kuna watu kheri yao ni umaskini wao, na kuna wengine kheri yao ni utajiri wao. Na Allah katuumba hivi ili tuweze kuhitajiana, eh? Huwezi kujua fadhila ya tajiri bila ya maskini. Huwezi kujua umuhimu wa maskini bila ya tajiri. Na hivi ndivyo utaratibu ulivyo. Ili uzuri wa mzuri ujulikane, sharti mbaya awepo, alaysa kadhalika? Ili uonekane umuhimu wa mtu mrefu, lazima mfupi pia apatikane, kwa mfano. Kwa hiyo kila ambacho kinaonekana ni bora, ubora wake unaonekana badala au baada ya kupatikana kinyume chake. Wa illa huyo ambaye anaonekana bora, kama watu wote wangekuwa mfano wake, asingekuwa na ubora. Kwa hiyo hali yoyote ambayo Allah kamjaalia mja wake katika riziki na kipato, basi ndiyo makadiri ya Allah yalivyo. Qala wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh, na chochote ambacho mtakitoa kwa ajili ya Allah, basi Allah atakupeni mbadala. Yani hii isidhaniwe kwamba ni sadaka tu inayotolewa katika mambo mengine ya kheri mbalimbali, labda kujenga msikiti, kuwasaidia maskini wa mbali. Hapana, hata kile unachokitoa kusimamia familia yako, ukikusudia kheri utakwenda kupata malipo mbele ya Allah, kwa sababu kama ni mke wamlisha, sadaka hiyo wametoa. Kama ni watoto wawalisha, pamoja na kuwa ni wajib, lakini bado unaweza kutumia mlango wa sadaka katika kutekeleza wajibu huo, na tutakuja kuyaona haya maneno kwa uwazi kabisa kwenye baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, Na hakuna chochote mtakachokitoa isipokuwa Allah atakulipeni badala. Wa huwa khairur raziqin, naye ni mbora wa wenye kuruzuku. Bimaana usiwe na mkono birika, kile ambacho Allah amekupa ukaendelea kubaki nacho bila kutekeleza wajibu wako, toa, kwani aliyekupa hicho ni Allah azza wa jalla, na yeye anaahidi kwamba unavyoendelea kutoa anaendelea kukunjulia katika mlango wa riziki. Aya hii iko katika sura 7 aya nambari 39. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zimegusia kwa namna moja au nyingine masala mazima ya mtu kuisimamia familia yake katika mahitajio mbalimbali. Wa fil babi ahadith, na katika mlango huu kuna hadithi kadhaa. Sheikh ametaja takriban hapa hadithi 8, na kwa kuwa zinashabihiana huenda tukazimaliza leo leo hizi hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza katika mlango ambayo kwenye baadhi ya vitabu hii ni hadithi ya 289. Kwenye vitabu vingine tumetofautiana katika namba, inawezekana ni 295. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa kwenye namba hakuna tabu, ndio hiyo hiyo tunayokusudia. Hadithi ya kwanza sawa na nambari 289. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika, rawahu Muslimun. Hadithi amepokea Imamu Muslim kwenye kitabu Zaka, babu fadli nafaqa ala al-iyal, hadithi nambari 995. Hii ndio hadithi ya kwanza katika mlango huu. Msimuliaji ni Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinari moja ambayo utaitoa katika njia ya Allah kwenye khairi yoyote, madamu ulichokusudia ni thawabu kutoka kwa Allah. Inawezekana fi sabilillah kumsaidia anayekwenda jihad, kwa kuwa ni maana ya fi sabilillah. Inawezekana fi sabilillah katika njia yoyote ya khairi miongoni mwa zile zinazopendwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo dinari ambayo utaitoa katika njia ya Allah, na dinar ni aina ya pesa na ni pesa inayotengenezwa kwa dhahabu. Kulikuwa na aina mbili za pesa maarufu, dinar na dirham. Kwa hiyo dinar ni pesa inayotengenezwa kwa dhahabu na dirham ni pesa inayotengenezwa kwa fedha. Kwa hiyo panapotajwa dinar na dirham, siku zote pesa yenye thamani zaidi kwenye hizi aina mbili ni dinar. Ni kama leo utaje labda pesa ya Tanzania na dola. Kwa hiyo pesa ya Tanzania inawezekana ikachukua nafasi ya dirham na dola ikachukua nafasi ya dinar. Kwa mfano, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinari moja ambayo umeitoa katika njia ya Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, na dinar ambayo umeitoa katika kumwacha huru mtumwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinar ambayo umeitoa sadaka ukampa maskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, na dinar ambayo umeitoa kwa watu wako ili wapate matumizi nyumbani hapo. Hii ni milango ya kheri Bwana Mtume kaitaja ili atutajie kwamba katika milango hii ya kheri wenye ujira mkubwa zaidi ni upi. Akasema a'dhamuha ajra, katika yote haya niliyoyataja kama mfano, dinari ambayo itakuwa na malipo makubwa zaidi, alladhi anfaqtahu ala ahlika, ni ile uliyoitoa kwa watu wako. Yani maana ya haya maneno, wa kwanza ambaye anatakiwa kushughulishe katika matumizi ni ule ambaye una uwajibu wa kumsimamia. Kama ni kidogo, bora kiishie hapo kuliko kuwanyima hawa ambao wana haki kwako ukakipeleka kwingine ambako labda ni nafasi ya pili, ya tatu au mfano wake. Kwa hiyo angalia, Bwana Mtume kataja hapa dinari iliyotolewa katika njia ya Allah, dinari ambayo imetolewa kununua uhuru wa mtumwa, dinari ambayo ni sadaka amepewa maskini, maskini wa kando, na dinari ambayo imeachwa nyumbani ili wapate matumizi. Hii iliyobaki nyumbani a'dhamu ajra, ina malipo makubwa.
Kwa hiyo hapa zaidi ya umuhimu wa mtu kuisimamia familia yake, tunapata faida kwamba unapotekeleza wajibu huo kama msimamizi wa familia, unaendelea kupata ujira mbele ya Allah Azza wa Jalla. Ndiyo maana ya haya maneno, a'dhamuha ajran, yenye malipo makubwa zaidi mbele ya Allah, kwa kuwa anayelipa ni Allah. Alladhi anfaqtahu ala ahlika, ni ile uliyoitoa kwa ahli yako, kwa familia yako, ili wapate matumizi yao ya msingi. Kwa hiyo katika faida kubwa tunazozipata kwenye hadithi hii ni kwamba kwenye vipaumbele vya mtu kutoa, number 1 ni familia yake. Kinachozidi zaidi ya hapo anaweza akawatazama wengine, lakini si mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam mtu kuwaacha watu wake na njaa, alafu uwezo aliopewa na Allah wakanufaika wengine ambao tunaweza kusema ni watu baki. Anza na hawa wanaokuhusu, alafu kama Allah amejalia khairi unaweza ukasongea mbele zaidi. Alhadithu thani, hadithi ya pili. Qala an Abi Abdillah, wa an Abi Abdillah, wa yuqalu lahu Abu Abdirrahman Thawbana ibn Bujduda مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله، ودينار ينفقه على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. رواه مسلم. حديث يعني يبكي الإمام مسلم kwenye kitabu kile kile, kitabu Zaka, mlango wa babu fadli nafaqa ala al-iyal, kwa nambari 994. Abu Abdillahi au Abu Abdurrahman Thauban ibn Bujdad ndiye anayesimulia hadithi hii, maula Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwachwa huru huyu na mtume wa Allah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul, dinari bora itakayopata ujira mkubwa mbele ya Allah ambayo mtu anaitoa, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, ni ile dinar anayoitoa kwa familia yake, kwa watu wake, ili wapate matumizi yao ya msingi. Hii ndiyo bora katika ujira. Wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah, lakini vile vile dinari bora katika ubora baada ya hapo ni ile ambayo mtu anaitoa kwa ajili ya matumizi ya mnyama wake anayemtumia katika njia ya Allah. Hapa mara nyingi walikuwa wanatumia farasi, ndivyo vipandwa vilivyokuwa vinatumika watu wakienda jihad. Kwa hiyo farasi ana matumizi yake ya kila siku, wachilia mbali matumizi ukiwa naye vitani. Kwa hiyo pia kutenga bajeti kwa ajili ya kumlea huyu farasi wako aweze kutumika katika njia ya Allah, pia hujapoteza. Watu wasio wakachukulia kwamba apoteza hela amlisha farasi tu, lakini huyu farasi sio wa anasa, ni kifaa muhimu watu wanapokwenda katika jihadi kwenye njia ya Allah azza wa jalla. Yani kipindi hicho ilikuwa ni farasi, inawezekana aina ya vipando vimebadilika. Kwa hiyo kiwe kipando kitakachokuwa, madamu kinatumika katika mambo ya kheri, kukihudumia inaendelea kuwa ni kheri. Qala wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, lakini namba tatu katika ubora ni dinari ambayo mtu anaitoa kuwasaidia wenzake katika njia ya Allah. Yani mmetoka labda mujahidina fi sabilillah, masrufu kwa wenzako yakakatika, na wewe alhamdulillah Allah kakujalia nafasi, unaweza kuziba ile mianya na mapengo yaliyojitokeza, na unachokitoa katika kheri hiyo ujira wake vile vile unaendelea kuwa ni mkubwa. Hadithi hii inafanana katika maelezo na hadithi iliyotangulia. Hadithi ya tatu, wa an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah hal li ajrun fi baniya au hal li ajrun fi bani Abi Salama an unfiqa alayhim, hal li ajrun fi bani Abi Salama an unfiqa alayhim ولست بتاركتهم هكذا وهكذا إنما هم بنية. Faqala na'am laki ajru ma anfaqti alayhim, muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu an-Nafaqat, babu wa ala al-warithi mithlu dhalik, Hadithi nambari 5369, na anaipokea Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu fadli nafaqa was-sadaqati ala al-aqrabin, hadithi nambari 1001. Ummu Salama radhiallahu anha ndiye anayesimulia hadithi hii, na Ummu Salama alikuwa ameolewa na Abu Salama. Baada ya Abu Salama kufariki akaolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo naye ni katika ummahatu almu'minin. Na kwa bahati alijaliwa kupata watoto alipokuwa na Abu Salama.